WaziriMkuu KassimMajaliwa ajiuzuru muda huu. Kabla sijakusogezea sababu zilizosababisha WaziriMkuu KassimMajaliwa kujiuzuru, basi naomba nikupe historia fupi ambayo toka nchi yetu imepata uhuru ni viongozi wangapi wamejiuzuru na sababu zilizowafanya wajiuzuru ni zipi. Wengi wetu tunajua ya kwamba WaziriMkuu wa kwanza kujiuzuru akiwa mamlakani au madarakani alikuwa ni Edward Lowassa ambaye alijiuzuru katika awamu ya 4, ambapo aliyekuwa rais katika awamu ya 4 alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea kiongozi yoyote yule aliyeko madarakani kujiuzuru. Kwa mfano, tukiangalia kwa Lowassa, yeye alijiuzuru kwa sababu ilisemekana alikuwa akitengenezewa skendo nyingi sana za kumchafua. Inasemekana ule mradi wa Richmond ilitengenezwa skendo ili kumchafua Lowassa, na hapo ndipo Edward Lowassa alipoamua kuchukua maamuzi magumu ya kujiuzuru baada ya kuona skendo zimekuwa nyingi juu yake. Ilikuwa ni huzuni sana bungeni, wengi walilia, lakini hakukuwa na jinsi, ilibidi iwe hivyo. Kabla hatujaendelea, basi ningependa nikuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Kwa system ambayo RaisSamia anaitumia ni tofauti sana na ile system ambayo Rais JPM alikuwa akiitumia, kwa sababu Rais JPM alikuwa ni jemedari ambaye alikuwa ana misimamo, na hili swala dunia nzima ilikuwa inalitambua na viongozi mbalimbali duniani hususani Marekani walikuwa wanamuogopa na kumuheshimu sana Rais JPM ambaye kwa sasa hatupo naye tena. JPM alifanikiwa kujenga viongozi wazuri na wenye misimamo ambao kwa sasa watu wengi tunawategemea huko mbeleni, ambapo tunajua na tunaamini kabisa watakuja kuwa kama Rais JPM na kutusaidia, mfano KassimMajaliwa. Kulingana na utaratibu wa RaisSamia wa kuleta madawa na chanjo ya corona na kukiuka zile system zote za JPM, basi watu wengi tunahisi huenda KassimMajaliwa akawa kushoto na mipango na system za MamaSamia, na pia anaweza akajiuzuru maana ana misimamo sana kama aliyokuwa nayo Rais Magufuli. Naomba niishie hapa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe eDigital na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.